Kuboresha utendakazi katika afisi za umma nchini, wasimamizi wa rasilimali katika sekta ya umma wamekongamana jijini Mombasa katika kikao kinacholenga kuwasaidia na kuwafaa pakubwa na mbinu za kuleta mabadiliko chanya katika maeneo yao ya kazi. Wakizungumza katika kongamano hilo, wadau katika sekta hiyo wakiongozwa na James Wasangami ambaye ni naibu wa rais wa muungano huo katika bara la Afrika, walipigia upato chama cha ushirika cha watendakazi wa umma nchini kilichokabidhiwa rasmi cheti cha usajili, wakisema kuwa kitawaleta pamoja wadau wote nchini na barani Afrika ili kuhakikisha mahali salama pa kufanyia kazi. Isitoshe, wametoa rai kwa kila afisa wa rasilimali kazi kujiunga na chama hicho ili manufaa yatakayopatikana yawafae wote na kusaidia Wakenya kupokea huduma za haiba ya juu katika afisi za serikali ambazo kwa muda mrefu zimehusishwa na watendakazi wasioridhisha.
Public service. Because everywhere in Africa and in the world, they are HR practitioners and they have their emblems here and there, but now by ratification, it means you have now been born into our network. Now I can confidently say that all HR practitioners in the public service of Kenya who will fulfill the conditions of being members in the local chapter can confidently claim that they are part of the Africa network.
So we are looking forward to join the rest of Africa in achievement of our objectives in terms of nurturing skills, sharing knowledge, also exchanging tools that are able to model best practices in the public sector, and also, mentoring those that we are with in our organizations with the aim of bringing about efficiency in service delivery.
Tunakongamana kama wasimamizi wa rasilimali watu katika serikali, idara tofauti tofauti, kaunti tofauti, mawizara tofauti, wamekuja pamoja, tunajumuika ili kuweza kuangalia rasilimali ya watu, kuweza kuangalia jinsi tutakavyosimamia wafanyikazi katika serikali.